It's Vicky Intelligent again here and I'm back again with interesting video kama kawaida. Na nimewahata, nimekuwa a lot of busy, yani nimekuwa busy sana na kazi. Si mnaelewa, lazima tutafutie wale watoto wetu ndio wapate kitu. So kuna kitu hapa nilikuwa nataka kuwaambia na kuwauliza. Wakati mnaenda church, alafu unakuwa hauna kazi, hauna mbele wala nyuma, alafu pastor pale kazi yake tu ni kusema uta receive magari, uta receive manyumba, uta receive manini. How do you feel after umeenda home? Juu mimi hiyo kitu imenichanganya sana. Kuna wakati niliambiwa nitapokea gari ya black na pastor kaniambia, nani, it's like ilikuwa 2017 na sahi tuko 2022, sijapata hiyo gari. Akaniambia nitapata nyumba, bado sijapata hata hiyo nyumba. Hebu niambieni nitafanya aje? Juu hiyo kitu imenichanganya sana na imenikula kichwa, imenikula akili sana. Juu hiyo mambo ya kusema I receive, si ati sija, mi sikuangi mtu mwenye si mtiifu. Mimi husema na husema kabisa I receive, but sahii imenipea stress hadi juu sijui ni wapi nilikosea. Hiyo nayo kusema I receive huwa nasema sana, but sijai receive anything. Si mnisaidie kama uko na idea vile mtu ukisema I receive baadaye alafu naonanga watu wakisema I receive alafu baadaye wanakuja church wanasema nilisema I receive and nilipokea nyumba, nilipokea gari, nilipata mume mzuri, nilipata mtoto. How do you do, mnasemanga aje? Imagine, nataka msaada wenu hapa kwenye nimefikia, nataka msaada wenu juu sioni hii I receive kama inanisaidia haki. We kai, we unaonaje? Ebu drop your comment hapo kama umewahi sema I receive na ukapokea kitu. Nataka unichallenge leo, unichallenge. Uniambie yes nilifanya na nilireceive. Hiyo ndio tu nataka. Ucomment hapo ama ucomment hapo. Uniambie how did it go, ilienda aje mpaka uka receive hiyo kitu. We, mimi nahuzunika hapa. But anyway, I love you guys. Don't forget to like, comment, subscribe and share. Okay? Bye bye. I love you. Mwah.